Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea mikasa, matukio ambayo yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, au sio bwana? Siku ya leo tupo na Mama Vintishi. Nadhani umeiona ile video ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ya mrembo ambaye anaishi na nyoka, mrembo ambaye analala na nyoka, na nyoka hiyo kwa mujibu wake yeye mwenyewe ni kwamba inampa utajiri, au sio bwana? Inamfanya awe mtu maarufu, awe mtu ambaye anamiliki pesa na ana majumba mazuri ya kifahari. Asilimia kubwa watu wanapenda sana luxury bwana, au sio bwana? Sasa amefanya juu chini baada tu ya kwenda kwa mganga ili aweze kupata vitu hivyo, na anasema kwamba mganga alimpatia nyoka ili tu awe hivi ambavyo sasa hivi yupo, ni kwamba awe mtu tajiri, awe maarufu, awe na pesa, au sio? Sasa tupo naye Mama Vintishi, yeye ni mmoja wa watu ambao nimemtafuta kwa ajili tu ya atuelezee kuhusiana na hiki kinachoendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, mrembo ambaye anamiliki nyoka ambaye inampa utajiri. Mambo vipi?
Safi mzima.
Yuko poa, kwema?
Ah, namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda
Mambo poa tu.
sawa? Bwana Mama Vintishi, nimekuja hapa kwa ajili ya kupata labda majibu ya maswali ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza sana kuhusiana na mrembo ambaye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa na nyoka. Anasema kwamba nyoka hiyo anaishi naye na analala nayo, au sio bwana? Lakini pia nyoka hiyo inampa utajiri. Sasa sijui kama utakuwa umeiona hiyo video.
Nimeiona vizuri tu.
Umeiona?
Kwa nini nisione? Nishakwambia mimi sipitwi na jambo.
Okay.
Kila kinachotokea mtandaoni jamani nipo.
Okay.
Kwa hiyo nimeiona.
Okay. Sawa. Hivi wewe nikuulize kitu, ukimuona nyoka sasa hivi utaweza kumuua labda hata kumpiga kwa kitu chochote?
Aka, kwanza ujasiri huo sina. Na ndio maana kwanza nilivyoona mpaka nimesisimka. Ujasiri tupo hata kuua mende sina, nitakuwa na ujasiri wa kuua nyoka. Wewe baba, nyoka habari nyingine ujue. Ai, nyoka nyingine.
Lakini si kama vile mrembo yule anakaa nayo kabisa,
Ah, anakaa nalo kwa faida zake na kwa manufaa. Kama kitu kinakuingizia manufaa, kwa nini usikae nacho? Eh?
kwamba hata wewe mwenyewe ungeweza labda kwenda kwa mganga na ukaambia bwana, chukua hiki hapa kitu kitakuwa kinakusaidia,
Sasa ushamba wa mambo ya hela. Sasa kwa nini usikae nacho? Kutokana mtu anakutoa hofu na unajua kabisa kile hakikuzuru, kile kinakupa riziki. Umeona unakaa nacho. Sasa hapa tatizo liko wapi?
kwamba hata wewe mwenyewe ungekubali hilo.
Inategemea sasa makubaliano yetu. Umeona, lakini nakubali. Sasa wewe ulifikiri maskini unampendeza mtu? Wewe mwenyewe ungekataa. Ungekataa.
Ah, mimi ningekataa.
Ah, wewe sio kweli bwana. Sema tu hujataka, labda tumwambie wewe ndugu akupeleke.
Sawa. Sasa kwa mujibu wa huyu dada amesema kwamba aliamua kufanya hivyo baada ya kuona umaskini umepitiliza. Alikuwa akitafuta kazi, kazi hapati, na baadhi ya marafiki zake wanakuambia kama upate kazi basi nenda kadange, nenda katafute wanaume popote pale unaweza kupata ili at least uweze kuokoa maisha yako. Lakini akaona isiwe kesi. Siwezi kufanya hicho kitu ambacho watu wengi wanatamani na mimi siwezi, sio mtu wa kujiuza kuwa kahaba sio na nani hivyo. Akaamua kwenda kwa mganga na amefika stage hiyo. Kwako wewe unamzungumziaje mtu wa namna hiyo, kwamba ameamua kuachana na kujiuza, akaamua kutafuta njia nyingine ili tu kuweza kuinusuru familia yake,
Sio mbaya. Kila mtu na mawazo yake na kila mtu njia zake anazotaka kupitia. Umeona? Yeye ameona njia kusema kudanga, njia kusema kwamba hivi sio sahihi, akaamua kwamba apitie njia shortcut. Sisi hiyo tunaita njia shortcut. Usisubiri utajiri mpaka Mungu akushushie. Umeona? Kwa hiyo kaamua kujiongeza. Ila hofu yangu kubwa na cha kushangaza ambacho mimi nakishangaa mpaka dakika hii, mimi ninavyojua utajiri ni siri baina ya mganga na mteja wake. Umeona? Sasa mimi ambacho kitu nilichokiona kwenye mtandao wa kijamii kwamba inafikia hatua huyu dada anamuonyesha mpaka ile zana yake. Kutokana kama kwa mkulima tunasema jembe lako ambalo la kulimia huwezi ukamwazimisha jirani. Umeona, akilitumia vibaya linaharibika. Dada huyu ana ujasiri gani kuonyesha kitendea kazi chake? Kutokana ambaye ni nyoka, ni nyoka ndo ambayo ndo utajiri wake.
ambaye ni nyoka?
Kutokana mimi ninavyoelewa kwa umri wangu hapa, wengi waliopitia utajiri mimi ninavyojua inakuwa siri.
Umeona? Lakini mimi hivyo nikachanganua kwa akili yangu ya haraka haraka, nikaona hapana. Huu utajiri kama tayari sasa hivi, kama kabla ya mwanzo, yani namaanisha kabla ya awali. Umeona? Kabla hajapata utajiri, kipindi anaenda kwa mganga mpaka anapewa hayo masharti, mpaka anapewa yule nyoka, basi angeweza kutuonyesha ashe na sisi kila hatua anayopitia. Lakini imefikia hatua tayari ameshafanikiwa, ndo anakuja nini, anatuonyesha lile chatu. Umeona? Ble linatisha, mimi nimeliona linatisha. Mimi kwanza vile vitu nikiviona kichwa kinasisimka. Umeona? Hayo mambo yapo jamani. Utajiri wa nyoka upo mzuri tu, inategemea tu unapewa sharti gani. Mwingine anaweza akakwambia sharti unalinyonyesha, ipo.
Wengine wanasema wanafanya nao mapenzi.
Ehe, yani ilipo inategemea. Wewe usifikirie tu kwamba yule dada akalikumbatia hivi, ina maana lile lina mambo mengi. Kuna chumba maalum kinatengwa, avongea wala sio uongo. Kuna chumba maalum kinatengwa ule pale, ina maana pia na yeye ana kazi yake ambayo anaifanyiwa. Haiwezekani tu ipate hela kirahisi rahisi kwamba tu unapewa lile chatu liweke chumbani ndio likupatie pesa, hapana. Umeona? Kwa hiyo inawezekana vile vile inafikia sehemu haka unafika unalinyonyesha, hiyo hali ni ipo. Umeona? Kila kitu inawezekana jinsi mganga wako atakavyokupa masharti. Ila kwa ndugu yangu huyu Latifa, ina maana huu utajiri kunapoelekea huu ushafika mwisho. Kutokana utajiri kama haujafika mwisho huwezi ukauonyesha. Mbona mwanzo wa kuonyesha? Kwa nini aonyeshe sasa hivi alivyofanikiwa?
Kwa nini aoneshe sasa hivi ile nyoka ambayo anaishi nayo? Kwa nini aoneshe sasa hivi? Na kwa nini asioneshe mwanzo kashapata? Kwa jamani, nimepata hiki kitu nini na nini. Lakini huenda labda alikuwa anaogopa, au sasa hivi ameona kwa vile watu wanamjaji sana, ndio maana akaamua kuonesha kwamba jamani, namiliki hiki kitu ndio maana kinanipa utajiri.
Hapana, hamna mtu anayemjaji na maisha yake. Hivi jamani, mimi ghafla tu nimekuwa tajiri. Kuna mtu atakinijaji utajiri wangu? Watu tu atanizungumzia huko mapembeni, Mavintishi jamani kawa tajiri, ila hatujui utajiri kapata wapi. Lakini basi mimi hainiumizi hiyo. Umeona? Lakini mimi kwa haraka haraka, kwa kuwa mimi ni mtu mzima, nimepitia mengi, naona kabisa huyu binti anatafuta suluhu. Huu utajiri ushafika kikomo. Haiza filisike kabisa au haiza potezwe. Umeona? Kaamua kuja kwenye media ili watu wa dini mumfanyie hata maombi, au tujue baadaye ndugu yetu anapokuwa hapatikani, tujue kabisa nini kashapotezwa. Kutokana hakuna kitu utakachokitumia kikose madhara. Umeona, hakuna utajiri ambao we mganga amekupa ule chatu muhifadhi. Hivi naomba unielewe, narudi nyuma, mwenyewe anakuambia kuna chumba kabisa. Ina maana ile inakuwa ni siri. Kwa nini lile chatu usiambie kwamba votoa kwa mganga, uambie lile chatu liweke tu kibarazani, lipunge upepo. Unapokaa kibarazani na wewe likae, au likae sebuleni, lina chumba chake.
Anasema lina chumba chake.
Ina maana ile nini ni siri. Kutokana mpaka mtaalamu anakuambia kabisa hili chatu lina chumba chake special, na vile vitu vinahudumiwa navyo na siku zake. Umeona? Na maanisha, na maana yule anapotengewa, ina maana ana chakula chake. Usije ukategemea kwamba analishwa ugali.
Kuna chakula chake ambayo kinalisha.
Kuna chakula chake na siku zake ambazo unaingia. Mimi naelewa bro. Yaani mimi naelewa. Utajua wewe. Mimi naelewa.
Unaona mambo mengi.
Sio mambo mengi, mimi ndo nakwambia. Lakini sasa inafikia hatua mtu anakuja kwenye media, oh, tueleze siri ya mafanikio yako dada, unaojiwa vizuri kabisa, unatutolea mpaka na ule chatu. Endapo mganga kakwambia huyu chumba chake cha siri, ina maana asionekane, wewe unamuonyesha. Watu wote tunamuona jamani. Hivi kweli kwa kweli, mimi jamani, ninachofikiria kwa mawazo yangu mimi jamani, ndugu zangu mnanitazama, mimi ninachoona huyu dada anatafuta msaada.
Anatafuta kuombewa.
Anatafuta msaada, dini zote wakae chini wamuombee, kutokana sasa hii hapa ishakuwa hatari. Kutokana kama kitu cha siri huwezi ukakitrendisha kama hivyo. Umeona? Huwezi mzigo mtu mtaalamu kakupa wewe ule mzigo uonyeshe, nani kakwambia?
Kwa hiyo sasa yeye anatafuta huruma kwa wanadini ili waweze kumfikiria namna gani ya kumsaidia ili aondokane na yale ambayo anaona kabisa yatamfaa.
Anajua kabisa nini mbele kitakachomkuta, sio atakayomfaa.
Yaani huyu kaamua kujitangaza, kutokana na mtu kama hujajitangaza mtu hawezi kujua kama una tatizo. Ina maana huyu ashamfika mwisho. Kama ameshamfika mwisho, ina maana anachoona yeye anatafuta huruma tu watu wamuombee. Sijui umenifahamu au umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Lakini pia Mama Vintishi, kwa hiki alichokifanya huyu dada, ameonyesha hiki kitu ambacho anakimiliki. Unahisi wale watu ambao walikuwa wanakimheshimu labda majirani watakuwa wanajisikiaje kuona hivyo kwamba mtu wake jirani yao walikuwa wanaona ana utajiri, wanamheshimu, lakini mwisho wa siku ameweza kuona kwamba asili ni hii.
Kwanza usitegemee kwanza kuheshimiwa. Yaani sio kusema kwamba kwenye habari ya kuheshimiwa. Binafsi kama mimi ndo jirani yake, afu nimeona ili tukio, mimi nitamheshimu, nitamwogopa.
Utamuogopa?
Mimi nitamwogopa hiyo kwenye masuala ya heshima, hiyo habari nyingine kabisa. Mimi nitamwogopa kutokana nikiona kumbe huyu mwenzangu ambaye nacheka naye hivi na hivi, 1 2 3, jirani yangu leo anamiliki mzigo hatari kama huo. Kutokana wengine hiyo mambo tushai kuona kwenye Anaconda. Ni movie ile tunaona micheto leo mtu lipo live ndani kwa mtu na mtu analishikilia, unaambiwa hivi, unaambiwa mara aguse mkia we. Ah, we dada we dada hatari sana. Ah, sija kufikia.
Hatari huyo. Wewe na ujanja wako wote huwezi sasa.
Mimi jamani, mwaka wote wa kutafuta utajiri. Nikiambiwa miliki chatu basi huo utajiri tu ni ukose. Mbona kuna masharti mengine nafuu tu jamani? Ya kazi gani sasa kumilikishiana mijoka?
Ukitaka kulala na yule mdudu,
Ah, kabwe samani, mimi nilale naye vipi?
dada anamshika vizuri.
Usingizi naupata? Ah, yule kashajitoa mwanga. Ina maana yule kashalizoea tayari. Na utajiri ndugu zangu upo, ndugu zangu upo, na wala sio uongo. Isipokuwa ndugu yetu mpaka amefikia hatua ametuonyesha hivi, kuna maswaibu mbele tayari. Ina maana hapo tayari ambacho tujue ameshavunja sharti. Hapo ameshavunja sharti. Utajiri kama vile umeonyeshwa kile zana yako, uweze ukaionyesha hata siku moja.
Unahisi mganga wake sasa hivi atakuwa yupo kwenye hali gani?
Atajisikia vibaya. Na mimi ninavyojua kwamba waganga tayari washajua kila kitu kinachoendelea. Ndio maana anasemaje, basi tu viongozi wa dini wafanye maombi ya kumwombea huyo ndugu yetu, maana yajayo yanafurahisha.
Atalipia kwa yale aliyoyafanya.
Atalipia ndiyo, kutokana ambacho hujui. Hakuna kazi ambayo mtu anakuamini. Ndio maana hata unapoenda sehemu mtu anakuambia una kifua, unaweza kuitunza siri. Umeona? Kwa nini mtu anakuambia una kifua au unaweza kuitunza siri? Sio vitu tu kwamba mtu unaambiwa telelelele, umeona umepata utajiri unaanza kulambwasa. Hapana, wale wanamaanisha kutokana mtaalamu anapokufanyia kitu chake unapata utajiri, hataki mtu mwingine hajue. Yani anamaanisha hawataki kuona kwamba vile vitu vao vina, yani sijui nifafanu ni dadavueje ili unielewe.
Vinaonekana na watu wengine ambao wana
Umeona, vionekane vionekane na watu wengine. Ndio maana unaambia ile ni siri. Na ndio maana hata mtu yote ambaye anafanikiwa anapitia utajiri, mwingine hata rafiki yako Adamu unamwambia ndugu yangu umepitia njia gani, mwingine akwambii.
hawezi kusema hicho.
Yaani mwingine asemi tena mpaka aje kukwambia wewe ujue. Yaani sijui kakuonea huruma kiasi gani, na 10 kwa mmoja. Yaani kwa watu waliofanikiwa kwa njia za kiza ni 10 kwa mmoja kuja kumwambia mwenzie mpaka ampeleke. Tena itokee sana, lakini watu wakawasili. Watu hayo mambo yapo. Watu wanamiliki kweli machatu, wanafungia mavyumbani mwao. Watu wanamiliki mavyumba ya ajabu. Umeona? Tena hamna utajiri mbaya kama wa wanyoka, ni ipo. Hiyo hali ipo. Mwingine anaambiwa bwana kila asubuhi na jioni unaingia mle chumbani kwake, kwanza chumba chake sio kusema kwamba unacholala, unafika bwana wewe adhabu yako hapa utafanya naye mapenzi. Wewe adhabu yako hapa inabidi unyonyeshe kama unavyonyonyesha mtoto. Unamweka yule anakunyonya vizuri jamani. Yaani kiukweli yaani hii ndio mbaya. Yaani hii ndio mbaya. Mimi mpaka naogopa. Mimi nasisimka.
Huenda labda vijana ambao wenye rika kama la kwake walikuwa wakimuona kwamba ni mwanamke jasiri, ni mwanamke fulani hivi ambaye amemiliki utajiri, baada hawajafahamu, kabla hawajafahamu siri yake, amemiliki utajiri lakini amejituma sana. Unahisi kuna kitu gani ambacho labda kiliongezeka na sasa hivi kile kitu ambacho kimeongezeka kwake kutokana na wale wanawake ambao wenye rika kama la kwake sasa hivi kimepungua kwa spidi kubwa?
Sijaelewa.
Watu wengi walimzungumzia kwa namna moja ama nyingine. Huenda wale watu ambao walikuwa wanamfahamu kabla hii haijatokea kwamba hajaonesha ile nyoka ambayo anaishi nayo, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanamzunguka, marafiki au watu wake wa karibu, walikuwa wakimuona labda mwanamke ni mwanamke wa namna gani baada tu ya kuwa na utajiri, wakiangalia kwamba ni mdada mdogo yuko vizuri, lakini anamiliki utajiri mkubwa. Kitu gani ambacho kiliongezeka kwa wale wanawake au wale watu ambao walikuwa wanamzunguka, na this time sasa hivi baada ya kuonesha ile nyoka na wakajua kwamba huu utajiri aliyoupata ni kupitia nyoka, na sasa hivi kile kitu ambacho kilikuwa kimeonekana kwa kwao kimepungua kwa spidi kubwa.
Yaani ujue kwanza ambacho hujui kitu kimoja. Yaani kwa msichana mdogo akipitia malengo makubwa, binafsi kwa sisi watoto wa kike unakuwa na kijiwivu fulani. Unasema mwenzangu kafanikiwaje? Afu ogopa sana mtu ambaye unampeleleza alafu yeye yani tuseme kama mimi natamani kujua huyu mwenzangu utajiri ameupataje. Umeona, unakuwa na hamu. Je, ameokota dhahabu? Je, amepata bwana na mihela? Ujue sisi tuna mawazo kama hayo eh? Yani ghafla tu mwenzetu amefanikiwa, anamiliki mihela, migari, mijumba. Ghafla alafu mtu tu ambaye wote tulikuwa tuna wote. Huyu itakuwa kapata bwana ana hela. Huyu inawezekana pengine kafika huko bwana mtu kadondosha nani briefcase ya midola, sasa ndio hiyo tunakuaga na mawazo yetu. Au kapata mchati huko unaambia mzungu kamwezesha. Umeona? Lakini hivi ghafla binivuki ukweli. Yaani kitu kama hicho mtu sijui inakuwaje. Umeona? Lakini sasa nafikia hatua haujakaa dakika 5 unakuta ndo mtu linaonyeshwa hilo lichatu sijui lijoka. Hapo kwanza unachoka. Yaani unachoka, unajua kabisa huyu mwenzetu ameenda kwenye njia ambayo sio nzuri. Umeona eh?
Okay. Sawa. Kwa hiki ambacho amekifanya huyu dada, unahisi masharti yake yamefika kikomo kwamba ameshindwa kabisa?
Yaani ndo maana anasemaje, hamna utajiri ambao unapewa na mganga, unaambiwa kwamba ni siri yako. Afu wewe mwisho wa siku ina maana huyu dada akashafanikiwa, ameileta kwenye media, amesema kwamba anaelezea kwamba mganga alivyompa ule utajiri mpaka anamiliki chatu. Ina maana hapo tayari kashavunja masharti. Sijui umenielewa? Ndio maana nimesemaje ajaye anafurahisha kutokana kunapoelekea yule pale tayari kuna mabalaa yatamkuta. Hakuna mtu unapewa sharti alafu vunje. Sijui umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo ina maana yule anatafuta huruma tu kwamba watu ya kumuombea hivyo.
Kwa hiyo sawa. Kwa kitu gani ambacho wewe kama Vintishi unaweza kumshauri yule dada?
Yaani mimi ushauri wangu kwa huyo Latifa, kama uliweza kutafuta utajiri kwa njia yako na imefikia hatua umeupata, umeona, na kama ulipewa masharti, kulikuwa hakuna haja. Umeona, kulikuwa hakuna haja ya kuja mtandaoni, umeona, kuongelea hivyo vitu. Umeona? Au kama ndo utajiri wako umefika mwisho, basi mrudie Mungu wako. Kama umeona hivyo vitu vimeshafikia mwisho, ni kiasi tu cha kwenda kulirudisha lile chatu ili uwe huru. Wenyewe wanakuambia ni bora 50 nzima kuliko 100 mbovu. Umeona?
Sawa. Unahisi mali ambazo anazimiliki na sasa hivi tayari kama unavyoona kwamba dalili ya masharti ambayo inaonekana amekosea inaonekana, unahisi zile mali ambazo anazimiliki zitaendelea kuwepo kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa?
Nani kakwambia? Yaani uvunje masharti alafu mali zisiondoke? Wewe umesikia wapi? Utasikia kama ana nyumba mara imepata shoti na wakamoto, mara kama gari sijui imefanyaje. Nani alokuambia? Hamna kitu kama hicho. Yaani lazima vitu vya kiza vitarudi hivyo hivyo.
Kodogo. Kodogo umerudisha hapo afu wewe vipi bwana?
Nini shida?
Si unaona mimi naangalia hapa?
Hajasoma.
Ah, nenda ushaona. Ngakumbe usharudisha, twende. Nenda endelea, ndio kwa hiyo nijue tumemaliza.
Tunaendelea.
Mbona bila trend vipi ufanye kazi?
Nipoishia.
Sisi tunakula maisha tu dogo.
Ah, sawa. Twende.
Tabia ananenepa mbona?
Haya, achana naye, usiongee naye. Umeshamsalimia?
Bado.
Ah, sawa, twende. Tutamsalimia baadaye.
Anaisamia mwishoni, wewe endelea na kazi.
Twende.
Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo yeye asitegemee kwamba ameshatoa siri ya mganga. Ni lazima aje afilisike. Yaani kila kitu alichokichuma kule kitakwisha. Ndio maana nimesemaje hatima yake lazima iwe mbaya. Umeona, hakuna hatima nzuri tena.
Sawa. Tumeweza kuona kwamba watu wengi sana ambao wanakosea masharti mwisho wake unakuwa mbaya sana. Wengine labda wanakuwa chizi, wengine wanaokota makopo, lakini pia wengine mali zao zinakuwa zimerudi mwanzo kabisa, na mwisho wa siku anakuwa maskini wa kutupa kabisa. Unahisi jamii itakuwa namuona vipi?
Yaani jamii kwanza kwa kitu kutokana na huyu ni bado binti mdogo. Umeona? Kama ni bado binti mdogo yeye tu angetafuta kwa halali yake, na kama anasema kwamba aliaso kwamba kila akitafuta kazi apati ananyimwa, hapana. Makanisa yapo, ungetumia hata njia zingine ambazo nyepesi tu kuliko njia aloichagua yeye ni ngumu sana, na njia aloichagua yeye ni nzito. Umeona? Kwa angetafuta issue rahisi tu kwamba mimi shida nini? Angeenda basi kwenye maombi au angeenda hata kwa wataalamu tu simple wa kuosha nyota, pengine nyota inazoali. Umeona? Mungu angemsaidia angepata kazi kuliko hili balaa alolitafutia. Hili ni balaa bro. Huu utajiri aliotumia kwa muda mfupi, kwanza utajiri wa masharti mgumu kama huu, ye mwenyewe anaogopa. Wewe ulifikiri ana amani gani?
Nasikia utajiri wa masharti ya utajiri ni magumu kweli.
Tena magumu kuliko unavyofikiria. Yaani ule utajiri Mungu akupe, au kutane na pochi la mzungu, ule ndo utajiri ambao mzuri, unajua mwenyewe unatumikia bila shida. Lakini utajiri kama huu wa mauzauza, haya wewe uambiwe leo mnyonyeshe chatu, wewe umesikia wapi balaa kama hilo? Tumezoea tunanyonyesha watoto, leo namnyonyesha chatu, inakuwaje? Hamna utajiri mwepesi jamani, ndugu zangu. Utajiri wote unapatikana kwenye nguvu za kiza, unakutana na waekaeka. Ndio maana mwingine bosi, lakini unamkuta yupo lafu lafu. Umeona mtu bosi hapo, unamkuta mchafu. Unajua shati alopewa. Au mwingine bosi unaambia na chumba chake maalum anacholala, analala chini. Sasa utajiri huo wa nini sasa? Au mwingine tajiri anaambiwa usinywe pombe. Haya, wewe umeelewa hapo?
Sasa sipo ya kutokunywa pombe si nzuri tu kabisa.
Sasa moja starehe vipi babu, kila siku zinatoka bia mpya. Mimi kama hivyo basi utajiri unikose.
Kuna wengine matajiri lakini hawanywi pombe.
Ndio huwezi ukajua bro. Huwezi ukajua. Mimi kuna mtu nishakutana naye ananunulia watu hata kama 100. Kunywa ni hana kunywa juisi. Wewe ulifikiria itamani? Na bia inavyovutia. Wewe asikwambie mtu jamani, yani hakunaga utajiri ambao hauna changamoto isipokuwa utajiri wa Mungu tu. Basi tu ndio hivyo, ukiona umaskini umekukaba ndio unaingia huko.
Utajiri wa Mungu ni kwamba unachelewa kuupata lakini
Ni mzuri, unadumu nao mpaka unakufa na wajukuu na lisi. Lakini huwa mwenzangu na mimi kala Latifa kashaonyesha huyo zana mganga nini kinachofuata. Asitegemee kwamba atakuja kulisi hata kikombe.
Bwana, tulikuwa na Mama Vintishi, au sio bwana? Tumeweza kupata mawaidha mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito kwelikweli bwana, au sio bwana? Lakini pia nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele. Yes.